Kauli hiyo inatolewa na mkurugenzi wa huduma za mifugo wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Hezron Nonga, kwenye kikao cha maofisa wa wizara na kamati ya utendaji ya Chama cha Mazingira na Ufugaji Tanzania.
Serikali inaenda kununua dawa za kuogesha mifugo zenye thamani zaidi ya bilioni 3.8. Lakini majosho yanayotegemea kujengwa mwaka huu ni ya gharama ya zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo vyote hivi ni juhudi za serikali kuona kwamba Tanzania isiyo na magonjwa ya wanyama inawezekana.
Kikao hicho pia kimezungumzia utatuzi wa migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi ambayo inachangia uvunjifu wa amani maeneo mbalimbali nchini.
Ni muda mwafaka wa kuona kwamba kwa nini Watanzania tuendelee kuishi maisha ya kugombana, maisha ya uhasama. Mkulima anamuona mfugaji anamuona ni mtu mbaya sana, au mfugaji anamuona mkulima anamuona ni mtu mbaya sana. Watanzania tunapendana, Watanzania tunaishi kwa kuheshimiana.
Kutunza mazingira kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na malisho ya kutosha, lakini kulinda vyanzo vya maji na kuepuka migogoro kati ya wafugaji, wakulima na watumiaji wengine wa ardhi.
George Mbara, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.